Kwingineko, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku sasa amewaonya watumishi wa umma wanaokosa kufika au kuchelewa kufika kazini kwamba watachukuliwa kama wafanyikazi hewa.
Akiongea wakati wa ziara ya ghafla katika afisi za serikali mjini Nyeri, Ruku alikashifu utepetevu na kupuuzwa kwa muda wa kazi katika afisi za serikali, akiutaja kuwa usaliti wa imani ya umma na matumizi mabaya ya rasilimali za walipa ushuru.
Mwanahabari wetu Khaled Abdullahi na uketo wa taarifa hii.
Jumanne asubuhi, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku alifanya ziara ya ghafla kutathmini utendakazi wa maafisa wa serikali wanaohudumu katika makao makuu ya eneo la kati mjini Nyeri.
There's 1, 2, 3, 4.
Ziara hiyo iliwapata wafanyikazi wengi kwa ghafla. Waziri Ruku aliagiza waliochelewa wazuiwe kuingia kazini, akitangaza kwamba maafisa wa serikali wanaokosa kufika kazini katika siku za usoni watachukuliwa kama wafanyikazi hewa.
Everybody working with them in any government office who doesn't report work at the required time, and those who report to work and they disappear, will be treating them as ghost workers moving forward.
Aidha, Waziri Ruku amesema wasimamizi husika watawajibishwa kwa kushindwa kudumisha nidhamu katika idara zao. Kadhalika amesema kwamba watumishi wapotovu wa umma watachukuliwa hatua za kinidhamu jinsi ilivyobainishwa katika mwongozo uliofanyiwa marekebisho wa kudumisha nidhamu katika sekta ya utumishi wa umma.
We are going to get in touch with all the supervisors from sub-county level to county level to the regional level as well as to the national level. And we are going to introduce attendance register to ensure each and every employee has a schedule of duties.
Vile vile alielezea wasiwasi kwamba wanagenzi mara nyingi hufika kazini wakati ufaao ukilinganishwa na maafisa wakuu wa umma, huku akisema kwamba mtindo huo ni kinaya na ni sharti ukome.
In Mombasa, in Nakuru, even here, the interns or those who are in attachment, most of them are in the offices at the required time. But most of us, wale ambao wamebobea, wale ambao wanasikia wamefika kwa serikali, they are not in the office at the required time.
Waziri huyo katika siku za hivi majuzi amekuwa akifanya ziara za ghafla katika afisi za serikali kwenye magatuzi mbalimbali katika juhudi za kurejesha nidhamu na uwajibikaji katika sekta ya umma. Khalid Abdullahi, Darubini.